Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Amma baad, tunaendelea na tafsiri ya surati Rahman na tumo katika kuelezea zile starehe na yale walioandaliwa watu wa peponi kwa kutajwa aljannat na jannatan na vilivyomo ndani yake. Na hivi leo tunaingia katika hizo pepo nyinginezo zilizotajwa ghairi ya pepo za mwanzo za aya 46. A'udhu billahi minash shaitani rajim, waliman khafa maqama rabbih jannatan, ni kuogopa kusimamishwa mbele ya Mola wake, basi ana pepo mbili. Thamani ya hofu yao, hofu zao za kumwogopa Allah, kwa hivyo wakatekeleza yaliyokuwa ya wajibu kutekelezwa katika taa na ibada, na hofu na taqwa na ihsan, kufanya mambo kwa wema kabisa, kila kitu kufanya kwa njia iliyokuwa hasanun au bal ahsan, bora zaidi. Hana maana ihsan, yani hal jazaa al-ihsan illa al-ihsan. Na baada ya kutaja kuanzia aya 46, waliman khafa maqama rabbih jannatan fabi ayi alai rabbikuma tukadhiban, neema fabi ayi alai rabbikuma tukadhiban, neema fihima tajriyani fihima ainani tajriyan fabi ayi alai rabbikuma tukadhiban, neema fabi ayi alai rabbikuma tukadhiban. Kila mara kumbusho ni magani mnayokataa nyinyi katika neema za Mola Subhanahu wa Ta'ala, yenye binadamu na nyinyi majini, ayuha thaqalan aljin wal ins. Kwa hivyo anamalizia aina ya starehe zilizokuwemo, yale yaliyoandaliwa waumini. Mwenyezi Mungu anafunga kwa kusema hal jazaa'u al-ihsan illa al-ihsan, au yanaweza kuwa malipo ya mtu anayefanya ya ihsani ya mema yake na hofu yake na taa, haya yote malipo yake kitu gani anastahiki ila naye pia afanywe ihsan na Mwenyezi Mungu. Ihsan min Allah, al-ihsan fi dunya muqabil ihsan fi al-akhirah. Ihsan yako unafanya kila kitu kwa ihsan katika dunia, Mwenyezi Mungu anakulipa ihsan pia bi ihsan. Mwenyezi Mungu anafanya kwa wema pia, bali kwa rehma, anakupa starehe zote hizi. Hal jazaa al-ihsan, kwa kazi zako nzuri ulizozifanya duniani, ila al-ihsan kwa yale atakayokupa Mola wako peponi. Naam, lazim ende sambamba ihsan kwa ihsan. Hal jazaa'u al-ihsan, hal jazaa'u al-ihsan illa al-ihsan, fabiayi alai rabbikuma tukadhiban, basi ni ipi katika neema za Mola wenu mlezi mnayoikanusha? Halafu inakuja kauli gani? Kauli ya aya hii 62, wa min dunihima jannatan, wa min dunihima jannatan. Darsa leo ni aya hizi, wa min dunihima jannatan fabiayi alai rabbikuma tukadhiban mudhammatan. Unaona unavyoivuta hiyo mada ilikuwa nzito kabisa, mad muthaqal, mad lazim. Hii inaitwa katika ahkamu tilawa mad lazim muthaqal kalimi, mad lazim muthaqal kalimi, mada iliyokuwa lazima kuvutwa. Mfano wake, mfano tammatul kubra, as-sakha, au hapa nini, ndio hii mudhammatan. Huwa daima kwenye mada inapofuatia hamza unaita mad wajib muttasil, mad yenye kuwajibika kuivuta. Samaa.
Mada iko halafu kuna hamza, sio as-samaa jaa. Lakini hapa inapokuwa kuna mada halafu sio hamza bali harufu yote nyingine sio hamza, hii inaitwa madi iliyokuwa nzito zaidi kuliko penye hamza, ndio kaitwa mad lazim. Wakati mwingine inaweza kuwa harufu tu, harfi au kalimi katika kalima neno. Hii mad lazim muthaqal, iliyokuwa thaqili nzito. Mudhammatan. Nyingine ni dhannina billahi dhanna saw faidha jaat as-sakha faidha jaat at-tammatu al-kubra, mad alaf mim. Kwa hivyo hapa dhalin wala dhalina pia mad lazim penye mada alafu inafuatia lam, sio hamza. Kwa hivyo zile mada iliyokuwa wajib yenye kuvutwa mad wajib muttasil, kwa sababu kuna mada na hamza katika neno moja. Wakati mwingine mada iko katika neno na hamza iko katika neno la pili. Kwa hivyo hii inaitwa mad jaiz, yajuzu madduha wa yajuzu qasriha ila harakatain, yani unaweza ukaivuta sana kama mad wajib au mad jaiz, yajuzu hivi au hivi. Ndio wengine huwa wanaikata tu kama mada ya tabii, mada ya desturi. Lakini hapa inapokuwa nzito kama hivi, lazima ipe haki yake katika mvuto na katika tashdid. Mudhammatan. Naam. طيب، فبأي آلاء ربكما تكذبان فيهما عينان نضاختان فيهما عينان نضاختان فبأي آلاء ربكما تكذبان فيهما فاكهة ونخل ورمان فبأي آلاء ربكما تكذبان. Naam. Kwa hivyo darasa letu ya leo tunaanza katika nini? Aya 62, wa min dunihima jannatan. Taib, kule kataja waliman khafa maqama rabbihi jannatan, connect hapa pamoja kule aya 46 na aya 62. Waliman liman, yule ambaye khafa, alimwogopa maqama rabbi, kusimamishwa mbele ya Mola wake mlezi, jannatan, anapata mbili. Taib, ni hao tu wanaogopa, na wengine kidogo wamefanya maasi kidogo na nini, thawabu zao hazijafikia wale watu wanaopata maksi 90 na 95, kupata 50, 48, wakapewa kwa fadhila za Allah, akaongezwa mbili, apate zile za kupasia tu, za kupasi na kuingia peponi na 55. Wako wana pepo zao si kama za ghurafa au firdaus al-a'la, ambazo hizi wanapewa al-ihsan wal-muqarrabuna, ulaika al-muqarrabun ashabu nini, ziko sehemu tatu, ashabu al-maimana wa ashabu al-mash'ama wa motoni wa والسابقون السابقون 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 أولئك المقربون, wanaokaribishwa wakakurubishwa wakasogezwa karibu na arshi Rahman. Hawa ndio watu wenye kufanya amali zao kwa ihsan, lakini wengineo wako economy huku pepo economy hawa ndio nini, kama walivyosema mufasirini wengine, wa min dun dun, yani tumeeleza jana dun maana yake aqal, adna min, iko chini zaidi kuliko, yani kuliko ile ya mwanzo. Kwa hivyo liman khafa maqama rabbihi jannatan, zile jannatan nyingine, na hapa min dunihima jannatan nyingine hapa. Kwa hivyo hapa shorti ulinganishe baina hizi na hizi, wafasiri wakenda kwenye nini, kwamba hizi ni pepo za watu ambao steji zao ashabul yamin, sio sabiquna sabiqun, watu wa peponi wanastarehe katika pepo hizi, nao pia nazo. Na kwa hivyo wakajaribu kulinganisha baina ya zile starehe zilizotajwa, yale yanayopatikana katika jannatani za mwanzo, hal jazau lihsani lihsan, kwa hao watu waliofanya ihsan, mambo yao special, kila kitu katika royal yani katika first class. Kwa hivyo huku pia utaona kwamba vitu vilivyokuwa muhimu vizuri tena besti, kwa sababu chombo ni kimoja, pepo ni pepo, lakini pepo ya chini si kama pepo ya juu, au sio? Kuna kiti na kuna kiti, kuna kochi na kuna kochi, au sio? Kuna hurun ain na hurun ain. Lakini sasa hapa tukitizama, wa min duni majannatan, kuna waliosema hizi pia katika pepo zao Wanaopewa wale wale sana pamoja. Wengine wakasema la, wale wengine wasiotimiza maksi za kuingia juu huko katika ihsan, basi hawa na pepo zao ndo hizi midunihima. Na ikiwa tutachukua tafsiri kwamba nyingine tu, utasema nini? Na zaidi ya hizo zipo bustani nyingine mbili, na zaidi ya hizo wa min miongoni mwa dunihima, katika dunia ya ghairi ya hizo duniani, kwa ghairi ya hizo, na zaidi ya hizo zipo bustani nyingine mbili. Lakini wengine wakasema wa min dunihima huma min duni al-awlayain, min duni al-awlayain, ha wako chini ya nini? Ya hizo pepo mbili za mwanzo, liman khafa maqama. Kwa nini? Katika kila kitu, katika sharaf, heshima, katika nini, katika taadhim, kuadhimisha pepo, yani adhima kubwa nzuri, zilikuwa zikina kila ihsan wa jamal ndani yake, uzuri wa kila aina unaopindukia mipaka kuliko hizi duni. Dunia ni akali, dunia kitu yani chini ya kitu, au hata Kiswahili tunatumia, sio? Kwa hivyo hizi katika nini, katika tan'im, kuneemeshwa ndani yake neema za pepo za mwanzo zaidi kuliko katika pepo hizi. Kwa hivyo fi jauda, uzuri, walhusn, watan'im, neema wa nini, washaraf, hishma, watadhim, hizi zote za mwanzo ziko mbele zaidi kuliko. Na wakajaribu kuelezea mufassirini kwamba kila kilichotajwa mwanzo tofauti na kilichotajwa baadaye. Kwa hivyo na swala jingine kwamba min duni majannatan, kwa kila pepo viko vitu kama vinotajwa baadaye, mudhammatan fihima ainan, chemchemu mbili, kila pepo na chemu mbili, au kila pepo moja na huku moja zimekuwa mbili. Hizo mufassirini wamekwenda hivi na hivi, yani zinaweza kuwa mbili, zinaweza kuwa nne, mbili huku mbili huku, au moja moja mbili. Kwa hivyo kwa lugha zote zina maana moja. Kwa hivyo hapa tukitizama maana peke yake hapa wa min dunihima jannatan kwa hivyo akasema aqal minha minhuma, kuliko za mwanzo, min aljauda walhusn. Kwa hivyo hapa hadha li ashab alyamin kama alivyosema, na hawa aqali martaba, cheo chao aqali kuliko wale almuhsinin. Na inaweza kwa hawa na hawa pia, wallahu alam. Mudhammatan, mudhammatan za kijani kibivu, wanasema za nini? Kijani kibivu. Naam, za kijani kibivu au kijani kibichi ipi? Anasema mudhammatan, idham manake aswad, iswadda imepiga weusi, na yaquluna alfaras adham, alfaras adham yani alfaras aswad, mweusi, farasi mweusi. Lakini hapa kama walivyoelezea kwa sema kwamba hizi pepo hizi weusi wake sio weusi asili, hivyo kwamba miti iliyokuwepo inapiga kijani, inakuwa kijani, lakini kijani iliyoiva kwa maji mengi yaliyokuwemo chini ya ardhi ya peponi. Kwa hivyo wanasema hii rangi ya kijani tamilani inaelemea upande wa nini? Hii ikhdhirar, huyu kijani wake unaelemea kwenye sawadi, kwenye weusi, kwa jinsi ya nini? Kuiva, kwa kupata nini? Rutuba nzuri zaidi. Kwa hivyo rutuba hii hata imepigwa mfano katika sawadi, umepiga piga weusi kwa kijani chake kilivyoiva sana, eh? Hiyo ndio kusudio maana hapa, wallahu alam. Tamilani ila sawad bishiddati al-ikhdhirar, bishiddati al-ikhdhirar, kwa ule rangi ya kijani ilivyojaa. Kwa hivyo kama walivyosema, qad adhuma hadha al-ikhdhirar hatta shabahu, ameshabihisha kwa nini bisawad, kwa weusi. Na Wakasema wa min duni majannatan, halafu ikaja fabi ayi alai rabbikuma tukadhiban, na huku kuna pepo nyingine mbili, basi mnakanusha nini katika neema za Mwenyezi Mungu? Hii peke yake inahitaji neema, halafu ikaja baadaye mudhammatan, halafu pia na neema hii ikataja fabi ayi alai rabbikuma tukadhiban. Kwa neema gani ya katika neema zake Mola wenu mlezi mnazikanusha? Halafu ukitizama asli ya lugha, unapotaja ism noun unataja na sifa sifa yake kwani ingelikuwa kwa mtu yote atakayeandika akasema kwamba nini fihima nini akasema nini wa min dunihima jannatani mudhammatan, wa min dunihima jannatani mudhammatan, kwa lugha hivyo ndo sawa sawa peke yake imekuja uzuri kabisa. Wa min dunihima jannatani mudhammatan, na chini ya pepo zile mbili za mwanzo kuna pepo nyingine ambazo zinapiga weusi, jinsi ya kijani, kijani chake kilichoiva kwa kuwa na rutuba. Lakini hapa kama alivyosema inakakupa peke yake neema moja peke yake, hizo jannatan, neema ya pepo peke yake wa min dunihima jannatan. Anataka ukae ufikirie hizo pepo zenyewe, kuna pepo nyingine bado, naam, pepo nyingine. Sasa kwa nini neema hii ya pepo unaikata ile? Kama alivyosema, moja inaelezea kile kitu chenyewe, kule kuwepo kwa hizi pepo mbili mshaipata. Sasa hii neema kuwepo pepo hizi unani, alafu ya pili ile sifa yake. Sasa anataka kila moja uzingatie peke yake, uzingatie pepo mbili, halafu uzingatie ile hali ilivyo, sifa yake, wasfa wake ilivyo, maelezo yake juu ya hizo pepo, juu ya pepo zenyewe. Kwa hivyo maelezo haya ndio yakaja peke yake. Mudhamatan pia neema inastahili kuambiwa fa bi ayi alai rabbikum tukadhiban, wallahu a'lam. Imefahamika eh? Kwa hivyo ingeliweza kwa nini, ingelikuwa nini fihima wa min dunihima jannatani mudhammatan, ikaja fa bi ayi alai moja tu. La, umechanganya neema mbili pamoja, ya raha yake kila moja uzingatie kwa peke yake, sawa eh? Mudhammatan fabi ayi alai rabbikuma tukadhiban. Sasa tukitoka hapo tunakuja katika aya ya 66, fihima ainani nadhakhatan, nadhakhatan, fihima ainani nadhakhatan, fihima kataja hapa ndani yake hizo pepo mbili, ainani mna nini? Si macho mawili chemchemu mbili ain chemchemu, ainani chemchem mbili nadhakhatan zinazofurika maji, mafuriko yale yanayotoka kutoka kwa nguvu, basi hiyo ndio yake nadhaha. Leo hizi pampu unasikia submersible pampu, tukisikia inaita madhaha, pampu yote inaita madhaha, tadhukhu yani nini? Tatadaffaq. Kwa hivyo hapa tatadafaqani bilma'i al'adhb, yanatoka kwa nguvu, yanafurika na maji mazuri. La tajifan, haijafu, hayakauki kabisa maji, yanaendelea mfululizo. Ukitaka kujua namna gani ya kuendelea mfululizo, kaa ufikirie neema kubwa aliyotupa Mwenyezi Mungu hapa duniani kwa maji ya Zamzam. Tizama Zamzam toka ilipochimbwa na Abdul Muttalib babu yake Mtume sallallahu alaihi wasallam, anasikia sauti hutaf inamwambia ahfir Zamzam, ahfir Zamzam, mpaka anafahamishwa katika ndoto pale fulani, akenda akachimba na sahibu zake wanamcheka, jangwa hili utapata maji. Akamwambia njoo nisaidieni, akamwambia fanya wewe na mwanao Harith. Mwanae Harith wa mwanzo huyo alikuwa naye bado ndo kwanza kijana, haya mapema hayo, zama za babu yake Mtume sallallahu alaihi wasallam, bado Abdullah hajazaliwa babake Mtume sallallahu alaihi wasallam, wala miaka imepita, ndo kwanza mtoto mmoja anachimba anachimba Zamzam, unaona bwana, hata Wakafika kwenye maji ndio akastaajabu wala maji. Lakini hata ndo katika hamaki zake akaambia, nyinyi mnacheka kwa sababu sina watoto, nyinyi kila mmoja watoto watano, mmoja sita, nini. Ngoja akatoa ahadi kwamba mimi nikipata watoto 10 nikawa na mimi naringa kama unavyoringa nyie. Yeye ndio kwa bosi wao mkubwa wa kabila la Bani Hashim, sio? Lakini ile hamaki zake akaambia nikipata mtoto mmoja katika 10 mmoja nitamchinja, kutoa mwanga akiwa Mungu atanipa, Mungu ya sanamu na kutoa. Tazama akili za kina kijahili, ndio kaambua kwamba Uislamu ni hidayah, ni neema. Hapo utapoona vipi namna tafkiri za watu zilivyo katika wakati wa jahilia na vipi baada ya Uislamu tafkiri za watu zimebadilika. Ndio Mwenyezi Mungu lazima atupe nini? Atupe mwongozo, hidayah, neema kubwa ya Qur'ani na maelekezo ya Mwenyezi Mungu, na nataka namna gani tuishi, watu wakichinjana kwa ajili ya maji tu zamani. Ndio akaweka ahadi, alipokuja mtoto wa kumi alikuwa Abdullah babake Mtume sasa. Ndio sasa mwito ahadi sasa, chinja. Chinja, naam chinja. Vipi nchinje kipenzi changu hichi eh? Ah, ikabidi sasa hebu twende kwa makuhani sasa tukaulize. Sasa nageuka sasa. Fanya mchezo kumchinja mtoto, ile katoka kwa ghadhabu imetoka ile. Basi akawa anakwenda akamwambia lazima utekeleze, utekeleze. Mpaka yule akamwambia sikiza. Toa ngamia 100 lisha watu wote wale mpaka umalize ngamia 100 itakuwa ndo fidia yake. Akafurahi, ikawa watu wamejua kwamba katika Maka hakuna siku ilikuwa na chakula na makaramu yaliyojaa kama mwaka wa Abdul Muttalib kutoa ngamia. Alikuwa anasifika kwa ngamia yake wengi, hata ngamia zake walizuiliwa na Abraha katika walipokuja kutaka kuvunja Kaaba na matembo yao. Akaenda mpaka mwingilia pale alipo katika kambi yake, akamwambia sikiza bwana, watu wako wamechukulia ngamia wangu nirejeshee, ngamia zangu nirejeshee. Kaambia wallahi, ulipoingia na heba, alikuwa na heba, alikuwa na uso mzuri, nimeinuka mimi kwa ajili yako na kukaribisha kukaa ili tuzungumze mambo ya vita, mimi nakuja kuvunjia Kaaba yako, wewe unaniambia ngamia. Akaambia hawa ngamia ni wangu, walilbaiti rabbun yahmiha, hii nyumba ina mola wake atailinda. Mimi ngamia wangu ni pesa, sifa za ngamia. Kwa hivyo kabidi achinje. Ikawa Abdullahi ame epukana na kuchinjwa. Ndo Mwenyezi Mungu akamleta huyu Abdullah kwa ajili ya kuweka mbegu ya khairu khalqillah fil kaun subhanahu wa ta'ala. Amemjalia Abdullah kuwa ndo baba wa kipenzi chetu sallallahu alaihi wasallam Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Halafu achinjwe, lazima pawepo na njia, iko kijahili sio kijahili. Almuhimu mtoto abakie, atie mbegu yake, aende msafara wa biashara, anarudi kufika Madina mbele kidogo akafariki, akazikwa huko Madina kwa wakwe zake kwa Bani Najjar. Kwa hivyo hapa ukitizama Mtume sallallahu alaihi wasallam, hata unaposikia kisa Ibn Dhabihain, mtoto wa chinjwa wawili, mchinjwa wa mwanzo ilikuwa Abdullah, halafu Mwenyezi Mungu amemepusha na kuchinjwa, na mchinjo wa pili huyo. Wa kwanza alikuwa ni Ismail alayhi salam, kizazi cha Ismail, anamwambia mweke mtoto wako mchinje, akajifunika uso, akachukua kisu anataka kumchinja. Mwenyezi Mungu akambadilishia akamweka kondoo, ikawa tena Ismail ameepukana na kuchinjwa. Lakini kwa mtihani, ruya anbiya ni haki, lazima watekeleze. Kwa hivyo tukirudi katika masala nini hapa, ainani tumefika ni ainani nadhakhatan, tumetoka kidogo nje katika maelezo ya hii aya, lakini tunapoeleza kwamba fihima, ndani ya pepo hizi ainani nadhakhatani, maji yanofurika yasosita, la tajifani. Tukasema kwamba yatosha sisi kwa duniani Mwenyezi Mungu ametuwekea miujiza moja, kwamba toka alipochinja Abdul Muttalib mpaka ukaanza Uislamu miaka maana Uislamu umeanza Mtume miaka 40, na yeye kuzaliwa kwake mpaka nani Abdullahi alipozaliwa, na kabla ndugu zake wa 8 au 9 ambao watoto wa kike, yani miaka 60 60 70 labda tokea ulipochinjwa mpaka Uislamu kaanza. Kwanza Uislamu na waumini wanaokwenda mpaka kwa mamilioni wanaokwenda sasa, maji yamekauka. Kisima gani kinaweza kuweza kuzuia maji miaka yote kinachonywa na watu mamilioni ya watu, mamilioni ya watu kila siku?
Mbali zilizofanywa pipe kupelekwa kutoka Maka mpaka Madina, watu wanapata Madina pia kwa maji. Mbali watu wanaochukua wanakuja mahujaji na wanakuja kufanya umra, wanaochukua na maji yako vile vile, subhanallah. Tena kisa yenyewe katika desert, katika jangwa. Kwa hivyo unaposikia ainani nadhakhatani tajriani tatadafaqani, yanafurika, wala tajifani, wala hayakauki. Ainani nadhakhatani, na hii nadhakhatani, alnadhakh, nadhakha, na kuna nadhaha kwa he. He ni nyepesi na ile kha siku zote inakuwa nzito, unaitia uzito, tafkhim, una uzito wake. Kwa hivyo hata kutoka kwa maji kunakuwa kwa nguvu. Nadhah, ukitumia nadhahatani maana moja, lakini hii kutoka kwa kidogo kidogo. Kama kuna hadithi moja Mtume asema nadhah ala thawb, nadhah ala thawb, yani akamikia, kurushia rushia tu, nadhah kutoka, lakini kidogo kidogo, nadhaha. Kwa hivyo lakini asli moja na qiraa hivi na qiraa hivi kama tulivyosema wengine, lakini ilikuwa na uzito zaidi nadhakhatan, ainani jariyatani fawaratani yafur, tatadafaqani, zote maana moja, Nadhakhatani tatadafaqani, kwa nguvu sana, la tajifani. Kwa hivyo inaposema nadhakhatani ukalinganisha na kule fihima ainani tajriani katika liman khafa maqama rabbi jannatan, pepo za maji ya kule uyun ainani za kule ni tajriani, maji yanayokwenda ukaona upeo macho yako yanakwenda hivi, na maji yanayotoka sehemu moja tu, ipi mandhari iliyokuwa na ipi ilikuwa bora zaidi, ina utukufu zaidi? Bila shaka maji yanayokwenda yanayochukua eneo kubwa upeo macho yako. Hata alipoelezea alafu najirian tadhakhatani, alafu kuna baadaye aya inafuatia nini? Fabiayi alai rabbikuma tukadhiban fihima fakihatun wa nakhlun wa rumman. Kule kasema nini? Fihima min kulli fakihatin, min kulli, kila aina ya tunda yamo humo ndani ya pepo. Kwa hivyo ukitizama matunda yake na miti yake nini kasema? Waliman khafa maqama rabbi jannatan dhawata afnan. Dhawata afnan ni miti ambayo matawi yake yametanda, yameenea kila sehemu. Na hapa inatupa tutizame katika hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, an Nabii sallallahu alaihi wasallam qala inna fil jannati la shajaratan, inna fil jannati la shajaratan yasiru rakibu aljawad almudhammar, yasiru rakibu aljawad almudhammar as-sari' 100 sanatin la yaqta'uha. Anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, hadithi hii rawahu Bukhari na Muslim wengineo kutoka riwaya ya Abi Huraira, na kwamba hii katika Sahihain imekuja nini? Yasiru rakib fi dhilliha, katika kivuli chake. Anasema mwanzo, inna fil janna, hakika katika pepo, la shajaratun, kuna mti, yasiru rakibu, katika mti huu anakwenda chini ya mti tu, hajaumaliza mti huu. Arrakib, mpandaji wa jawad almudhammar, mwenye kupanda farasi ambaye mwenye kwenda mbio sana, anayesifika kwa mbio, almudhammar, anakwenda swiftly, kwa wepesi kabisa. Na anasema nini? Yasir rakibu aljawad almudhammar as-sari', tena mwenye kwenda mbio, mi'ata am au mi'ata sana, miaka 100, ma yaqtabu, hajamaliza mti mmoja huu. Kwa hivyo utaelezeaje dhawata afnan maana yake, eh? Kwa hivyo utaona namna gani au yasiru fi dhilliha, riwaya nyingine, katika dhil, kivuli chake. Na tunakuja hapa tunatizama katika hii aya, fihima ainan nadhakhatan fabiayi ala rabbikum tukadhiban fihima fakihatun wa nakhlun.
Wa rumman. Hapa imetajwa nini ndani yake? Imo humu ndani yake miti fakiha ya matunda, yani miti ya matunda, wa nakhlun na mitende, wa rumman. Rumman ni taban mikomamanga eh. Kule kataja nini? Fihima min kulli fakiha, katika kila tunda imo kule, min kulli fakiha. Na hapa ndo akasema kwamba min kulli hii ay yashmilu kullu anwa wa asnaf, kila aina za nini, za miti ya matunda yote hapo. Lakini hapa kataja aina fulani, haina maana kwamba ndo hizi tu. Fihima fakiha, miti ya matunda, wa nakhlun na mitende, wa rumman, kataja aina, haina maana kwamba zote, kwa sababu mara nyingi Qur'ani kila sura inakuwa na mnasaba wake na vitu vinavyotajwa vingine vinatajwa sehemu nyinginezo, kwa sababu ukitoka hapa ukienda katika Al-Waqi'a, sura Al-Waqi'a, unakuta kule nini, kuna neema nyingine zimetajwa kule kule zimetajwa katika Waqi'a, ashabul yamin ma ashabul yamin fi sidri makhdud, mikunazi, wa talhin mamdud wa dhillin mamdud, vivuli vyenye kuendelea ndio mamdud, ndio kwenda miaka 100 hapa na farasi hajamaliza kivuli chake. Na ukitazama vyakula vilivyotajwa kule min kulli fakihatin, utaona kwamba ni fakihatin kathira la maqtu'atin wala mamnu'a, matunda mengi kule kama katika sura Yasin nasoma ni ashabul jannati yawma fi shughulin fakihun, wameshughulika katika starehe zao. Inna ashabul jannati yawma fi shughulin fakihun hum wa azwajuhum, wake zao mahruin fi dhilal, sio kidhili moja, fi dhilal, vivuli wa kila aina. Ala al-araik, katika makosi yao, yattakiun, wamekaa wameegemea na starehe. Alafu nini? Lahum fiha fakiha, wana fiha wanayo matunda. Lahum fiha fakihatun, alafu nini? Lahum fiha fakihatun la inna ashab aljannati yawma fi shughulin fakihun hum wa azwajuhum fi dhilalin ala araiki muttakiun lahum fiha fakihatun wa lahum ma yad'un, na watavipata vyote wanavyoviomba yote. Wafakihatin mimma yatakhayyarun sabiquna sabiqun, katika alwaqi' sura pili yake tu baada Arrahman vinataja السابقون السابقون أولئك المقربون, hao yani wafakihatun mimma yatakhayyarun wa lahmi tayrin mimma yashtahun. Kuna lahmi tayr, nyama, kuna nini, halafu tena kuja baada ya kula na kustarehe na kuja starehe tena halafu nini, wa hurun na mengineyo tena. Kwa hivyo hapa utaona kwamba sifa fulani hutajwa za yale mambo yaliyokuwa peponi, haina maana kwamba ndo hapa. Katika sura nyingine inakuja vinatajwa pia vinginevyo. Hapa imetajwa nakhlu fiha fakiha, miti ya mitende. Kwa hivyo nakhli haingii, rumani haingii katika fakiha tunaingia, lakini hapa inataja bil umum, alafu inakuja bil khusus, yani utajwa kwanza nakhl, fakiha vyote, nakhl na rumman zote zinaingia katika fakiha, sio ni aina matunda, lakini ukataja hasa kwa mujibu wa nini, sifa zake na uzuri wake na yale yalikuwa muhimu katika matunda haya ndio yakatajwa. Kama unavyosimama safan, ni watasimama yauma yaqumu ruhu wal malaika. Ruhu anasema Jibril, Jibril min al malaika. Kwa nini katajwa hasa min al am? Kwa general, amegeneralize kwa kutaja malaika na yeye pamoja, la huyu special, yeye ndio bosi wao, lazima ataje peke yake. Sasa yauma yaqumu ruhu wal malaika. Kwa hivyo wanatajwa malaika wa Jibril wa Mikala nini, au wanatajwa na wale moja moja hasa, nategemea yale yanayotaka kuelezwa. Kwa hivyo hapa wamesema kwa sababu ikatanguliza fakia, ikaja baada ya fakia imetaja nakhla, au sio? An-nakhl hapa ukitizama mbele ya matunda mengine, an-nakhl ni chakula, an-nakhl ni ghidha na ni matunda. Unajua sisi katika kula kula kwetu, unajua wazungu na maetiketi yao tena, vyakula kwanza vinapangwa aina tatu za chakula. Kwanza unaingia wewe katika hoteli, kwanza unawekewa hoteli zile za hali ya juu, maetiketi yao tenayo. Wanasema kwanza unaletewa ma appetizers, kwa Kiarabu wanasema muqaddimat au mushawihat, Ya kukuchangamsha na kukupa nini, muqbilat, muqaddimat, yale ni appetizers kwanza, za kukupa appetite, tamu upate kuenjoy ile mili yenyewe, chakula chenyewe kinakuja baadaye, main course wanaita. Kwa hiyo kuna ma appetizer, ukishamaliza vinaondoshwa, unaletewa chakula tena. Wakati unatengezewa moto moto kule, unajidanganya danganya kwa majani ya figili, kwa tango, si kwa nini hata ukishakula vile vepesi vepesi vile inakupa shahia, inakupa nini kutamani, halafu ndio inakuja main course ile, ndio chakula chenyewe hasa, mili yenyewe hasa, manyama manyama na nini tena. Halafu ukishamaliza ukishaondosha tena safi, unaletewa vingine tena, hivyo inakuja hiyo ni dessert wanaita, hivyo tena ni vitamu vitamu vinakuja vya kumalizia chakula, sweet course, maaskirimu, sijui majusi, ma keki, sijui nini, utamu utamu, nataka nini bana yote. Sasa ukitazama fakia ikitajwa nakhli na vitu vyote ni chakula, ni tunda, ni au sio? Inatosha, imetangulizwa mbele ya rumana, mbele ya rumana kwa faida nyinginezo, na hakitaji kitu katika Qurani ila mna faida chungu zima, ukizijua usizijue, lakini na faida chungu zima. ونخل ورمان فبأي آلاء ربكما تكذبان. وبهذا نكتفي والله أعلم. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. Sasa.